Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii.
Hey.
Nina kipindi cha miaka 9 kabla sijapata ujauzito.
Miaka 9 tangu umeolewa.
Ndio.
Ndio, tuambie.
Lakini miaka 7 nilikuwa sipati period zangu, zilikata ghafla.
Njoo hapa mama, njoo hapa mbele. Haya, tuambie.
Hiyo miaka 7 period zilivyokata.
Ulikuja pata mtoto miaka 9, miaka 7 hujaona period.
Ndio. Period. Ndo nikakaa nikawa sina sehemu ya kwenda, ni kwa sababu nilipewa dawa za chango nikawa natumia mpaka nikachoka. Baadaye nikawa ndo nikaja huku Dar es Salaam, nikakutana na rafiki yangu ambaye akaniambia, nikamwambia lakini mimi na tatizo la kuwa naumwa na ubavu. Akaniambia mimi nitakusaidia, nitamuuliza mke wangu kuna kanisa anaenda kusali linaitwa Inuka Uangaze.
Akasema nitamuuliza mke wangu.
Ndio. Akaenda akamwambia, kwa sababu yule mtu alikuwa anapenda kuja pale kazini kwetu, lakini na mimi nikatokea kumuelezea shida yangu. Akaenda hiyo siku ya kwanza alivyomwambia, akamuelekeza, ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta.
Akamwambia aje uje huko.
Akanielekeza, ndo nikaja huku nikakanyaga mafuta. Baada ya kukanyaga mafuta nikakaa kama siku 3, nikaona ambazo dalili ni tofauti.
Ukaona dalili gani?
Cha kwanza nilipata choo ambacho kilikuwa ni kama machicha ya miti.
Machicha ya miti.
Ndio. Alafu nikaendelea kutumia maji na mafuta, na kuja maji ya mafuta natumia.
Unakunywa maji na mafuta.
Ndio. Alafu nikapata siku zangu zikawa zinatoka kidogo.
Ukaanza kuona siku.
Ndio. Zikawa zinatoka kidogo kidogo. Lakini bado nasikia ubavu unauma. Nikasema hapa labda, nikaenda hospitali, nikapigwa kitasau, nikakutwa na uvimbe, akasema uvimbe uko katika mirija ya uzazi, kwa hiyo huwezi pata period kawaida na huwezi kupata mtoto. Wakasema tukufanyie operation, nikasema sitaanza kufanyiwa operation, niipe muda kwanza, mimi nitajifikiria nitakuja. Nikaja huku.
Ukaja tena huko.
Ndio, nikala keki, nikamwambia Mungu, ushuhuda unaotolewa na watu wengine na mimi naomba unitendee. Nikaenda nyumbani, nilikuwa nimepewa dawa za wiki 2. Kweli nikazitumia zile dawa na nikaja huku kila nakaa nakuja Mwenge na huzuria. Wakawa wamenipa mwezi mmoja, ulivyoisha sijakataa kwenda hospitali.
Ukaenda.
Nikaenda, lakini nikatoka nyumbani nikamwambia mme wangu, mimi hili tatizo kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze, leo Mungu anaenda kutenda muujiza kwangu kama wengine. Na kweli nilivyoenda nikapigwa ultrasound tena, wakaniambia uvimba hamna, umefanya nini?
Umekwisha.
Umekwisha. Na sasa namshukuru Mungu nina ujauzito mwezi mmoja na wiki 3.
Haleluya! Miaka 9 hajaona mtoto, hajazaa. Na miaka 2, na miaka 7 ulikuja ona period zako.
Ndio.
Nani mtenda miujiza? Unayo furaha?
Sana.
Nyosha mkono juu. Na anapendeza apendezi. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu kumfungua. Asante kufungua maisha yake in Jesus name. Muinue tena. Ehe. Kila kazi za giza zimeharibiwa. Mkono wa adui umeondoka, hauna nafasi. In the name of Jesus.
Asai! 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 Asai!
Unaisikia hiyo?
Asai! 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 Asai!
Ameishapata mimba,
Asai!
bado unamfuatilia, huna nafasi tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, out. Kuna mikono inanyoshwa kinyume chako bila wewe kujua. Leo tunaikata katika jina la Yesu Kristo. Njoo hapa mama, unao furaha? Mtoto umebarikiwa tumboni na utatimiza miezi 9 na kuzaliwa salama. Amen.